Habari za saizi injinia?
Salama salama salama.
Za hapa bana, mimi nimepata habari njema kuwa kuna kazi inapatikanika. Hebu nifanyie mpango na mimi nipate ufumbuzi maalum kuhusu hii habari.
Asante sana Bwana Sugar, karibu sana. Na uzuri tupo online hapa.
Asante sana. Ndio.
Sasa hivi YouTube AbbasMbuzi.
Sawa sawa.
Karibu sana. Hii opportunity inapatikana Mbogo.
Ndio.
Mbogo ikopo Chalinze.
Sawa sawa.
Mbogo Chalinze Ubena Estate, Ubena Zoms Chalinze, ambayo hii anastahili kupata ni kuanzia miaka 24.
Sawa sawa sawa. Ndio ndio.
Ni elimu ya ufugaji, ukulima pamoja na elimu nyingine za kuhusu shamba.
Sawa. Ndio ndio.
Hii kuanzia miaka 24, na pia unaweza kutuma application yako kutoka kwenye email zao.
Sawa.
Pia hii mwisho wa kupeleka application tarehe 10 Disemba, na masomo huwa yanaanza Januari 24
Sawa. Ndio. Mwakani.
mwakani. Sasa kuna kila kitu kujifunza katika hii Mbogo ambayo wamekuwekea hapa. Kuna opportunities za kila aina, kuna jinsi ya kulisha, kujua afya za wanyama, kujua jinsi mnyama anapokuwa, kujua kilimo.
Ndio ndio. Sawa. Ndio. Sawa sawa.
Pia anahitajika hata wale ambao wanahitajika kutokea katika kile chuo cha Sua.
Kicho chuo kiko USA.
Sua, kinaitwa Sua.
Ndio.
Wanajifunzia masuala ya kilimo, wanyama na ufugaji na kila kitu.
Ya kilimo, ufugaji. Sawa sawa sawa.
Karibu sana.
Sana sana.
Hii ni ukurasa wetu wa AbbasMbuzi ambao unapatikana YouTube pamoja na Instagram pia.
Ndio. Sawa sawa. Nasikia sana ukurasa huwa nausikia sana na natamani sana kuufuatilia, hasa kwa nilipokuwa nimepata hizi habari nikaona nikufuate mkuu wangu.
Ndio. Sawa. Ndio. Karibu sana bwana, hapa amefika.
Nashukuru sana, asante sana.
Pia usisahau kusubscribe katika ukurasa wetu wa YouTube.
Asante sana.
Karibu sana.
Nashukuru sana, nakutakia kila la heri.
Haya, karibu sana.
Ukae salama.
Haya. Kama mlivyoona katika ukurasa wetu tumepokea mgeni ambaye kaja kujifunza jinsi ya kujifunza kulima pamoja na wale mbogo kama tangazo lilivyokuja. Pia tuna vitu vingi vya kuwafundisha katika ukurasa wetu wa Facebook. Kaeni tayari. Subscribe. Hii hapa kamera kidogo kama mlivyoona. Hawa hapo Chalinze.